Siku hiyo Lipumba alizungumza na uwanja, wanasema wenyeji, haukupata kujaa hata wakati wa kupigania uhuru wa Tanganyika. Na Lipumba aliwagusa watu wa Tanga katika yale mambo ambayo wao wana kumbukumbu nao. Aliwakumbushia viwanda, akawakumbusha umahiri wa Tanga katika mchezo wa mpira. Akawa anauliza, yuko wapi leo Hemed Seif wa Tanga wa enzi hizi, yuko wapi? Yuko wapi John Limo? Yuko wapi Sharifu? Basi watu walihamasika, watu umma umejaa. Tulipomaliza mkutano ule jioni na ya magharibi, ule mji Tanzania wote umehamia Tangamano pale kwenye kiwanja. Tanzania mji mzima umehamia pale. Tumekuja tunasindikizwa na kimulimuli cha polisi mpaka hapa nyumbani kwa Mama Ummy. Alikuwa ametufanyia dhifa kidogo hapa, tukawa tumekaa, ziko picha nitaweka mtaziona. Tukakaa hapo ukumbini kwake, nje umejaa watu chungu nzima. Siku ile wenyeji wanatuambia kuwa CCM ilijinamia, walijua kuwa enzi sasa zinabadilika, enzi zinabadilika. Na ingawa hatukupata ushindi mkubwa, lakini msingi wa mafanikio ulikuwa ushawekwa, na chaguzi zilizokuja fuatilia, CUF ikawa inapata nguvu kila mwaka baada ya mwaka baada ya mwaka, na ikafika wakati sasa matatizo ambayo sote tunajua tuna haja kuyasema, na leo tunavyozungumza ni miaka 27 imepita, hali ya upinzani katika Tanga imekuja juu na kuna uwezekano mkubwa sana katika serikali za mitaa ACT Wazalendo ambayo ndio imekuja baada ya CUF wakashinda, na CUF uko nyuma walishinda na wakapata mpaka mbunge. Kwa hiyo ulikuwa unaona kuwa ile athari ya Tanga ya mwaka 97 iliendelea kupanda juu kwenda juu kwenda juu mpaka tumefikia hali hii leo.
Nilikuwa
Sasa
hapa katikati jua lilipungua katikati. Kuja bana, kulikuwa nyumba ni hii hapa,
na
ilikuwa nyumba ni hii hapa. Pamoja na
wewe nipige kwa hapa, wewe nipige picha kwa hapa kona, kwenye kona hii.